Ni tukio lililotokea Septemba 29 ya mwaka 2023 katika eneo la Kolandoto, manispaa hii ya Shinyanga, ambapo mama mzazi wa mtoto huyo anasema kuwa ukatili huo ulifanywa na kijana ambaye anajihusisha na masuala ya uuzaji wa nyama katika bucha iliyo kando na nyumbani kwake.
Kweli nilivyoivisha chakula nikakimbia dukani kwenda kuchukua sabuni na mafuta. Nilivyofika nyumbani kulikuwa na mgonjwa sebuleni amelala. Nikamwangalie mgonjwa, ile naingia ndani nakutana na mtoto anakimbia. Mama, mimi leo sijafanya kabisa. Alikuwa ananing'ang'aniza, lakini mimi nilikuwa nasikia naumia. Unaona? Nikajiuliza huyu mtoto vipi? Mbona anaongea haya maneno? Yanatoka wapi? Aliyekuwemo amelala humu ni shemeji yangu mgonjwa. Kuingia mle ndani nikakuta amelala mtu mwingine kavua nguo yupo uchi. Nikamfungia mlango nje yule binti. Tukatoka nje tukamfuata mtoto. Kumwangalia mwenzangu akasema vua, akavua. Kumwangalia yule mtoto tukaona njia kubwa tu. Akasema sijawahi kuona njia ya hivi ya binti.
Tukio hili likanisukuma kutaka kufahamu zaidi ni hatua zipi ambazo mama amezichukua baada ya kubaini mwanaye amebakwa.
Mimi niliambiwa kesi iko mahakama ya mwanzo, nije leo Ijumaa niende mahakama ya mwanzo. Lakini baada ya kufuatilia nimeambiwa jalada bado sijui liko kwa wakili. Na kule kwa wakili nilienda akasema jalada hajaliona, limerudi kituoni. Kituoni nilivyofika na kwenyewe akaanza kuniambia yule mpelelezi, mimi ndo ninalo karatasi lako, uje Ijumaa uende mahakamani. Nafika huku naambiwa tena nirudi tena kule kwa waendesha mashtaka, sijui niende nikaambiwe nini. Ndio nikaamua niende kwa mkuu wa wilaya. Yaani ni mzungusho tu, hata sielewi kinaendeleaje, lakini kule mtuhumiwa anakaa anakunywa pombe, anakula, anafanya kazi zake, afu anafanya kazi karibia na mimi tu.
Nikapata fursa ya kuzungumza na mtoto ambaye anaeleza namna alivyofanyiwa vitendo hivyo vya ukatili na mtu ambaye alimshawishi kwa kumpatia nyama.
Nyumbani sebuleni, niambia vua nguo, akanivulisha, ila akavua nguo, kamwambia hivi ananiumiza, niambia njoo tufanye tena mara tano.
Mimi nalifahamu kutokea mwanzo wa tukio hili mpaka sasa linavyoendelea. Mwenendo wa kesi ukawa unazungushwa, mara kesi haina ushahidi wowote, mara kesi hii haina mpelelezi, mara mpelelezi hayupo. Hiyo mama akawa anaenda sana polisi, polisi hatimaye ikaenda mahakama ya mwanzo. Mahakama ya mwanzo pale imeenda na penyewe akanazungushwa. Sasa mwisho wa siku nikaambia, kwa sababu hii kesi tuliona na sisi mashahidi na viongozi ambao walikuwa huko, basi nenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa DC.
Jitihada zaidi za kufuatilia uwepo wa kesi hii iwapo itafikishwa mahakamani zinaendelea kupitia hapa hapa Azam TV. Kutoka mkoani Shinyanga, Kasisi Costa, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.